Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi wa klipu zangu za Tiba Facts Online TV. Leo tena tumekutana katika kipindi chetu pendwa. Katika siku ya leo tutajifunza jinsi ya kumuua jini mkorofi katika mwili wa mgonjwa. Jinsi ya kumuua jini mkorofi katika mwili wa mgonjwa. Hii inatokana na pale mgonjwa amefanyiwa dua mbalimbali, visomo mbalimbali, jini anapanda, jini anaahidi kutoka, jini anatoka lakini baadaye anarejea. Inakuwa usumbufu na tabu, baada ya muda jini anakuwa anarejea. Kwa hiyo wewe ukaona sasa ipo haja ya jini huyu kumkatisha maisha na aweze kuondoka katika uhai huu wa dunia kulingana na ukorofi wake, basi unaweza ukatumia utaratibu huu kumuua jini huyo. Lakini nakusihi kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii, lakini vile vile uruhusu alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa kila napotoa video au somo jipya katika chaneli hii. Hapo utakuwa mwanafamilia bora na mtu wa kwanza kupata taarifa ya video mpya kila nitakapokuwa ninatoa. Sasa iwapo kama mgonjwa amesomewa kisomo au amesomewa visomo vya rukia na jini akapanda au akatoka au akitoka baada ya muda anarudi kwa yule mgonjwa kwa nia ya kuendelea kumtesa na kumsababishia madhila mbalimbali mgonjwa huyo, na ikawa ni jambo ambalo linajirudia rudia mara nyingi, basi ikawa limeleta usumbufu, basi utafanya yafuatayo ili kumuua au kumwangamiza jini huyo. Lakini tiba hii nashauri ifanyike au itumike kipindi ambacho ameshafanywa visomo mbalimbali na mgonjwa, akawa jini yule ni mwenye kurejea rejea, kila anapotolewa anarudi tena, kila anapotolewa anarudi tena, kwa sababu kuna majini wengine wakitolewa huwa hawarudi. Sasa usije ukafanya kwa mtu wa kwanza tu ndio umemfanyia dua ukamfanyia hii dawa, utakuwa umemkatisha maisha bila kumtendea haki. Hii inakwenda kumuua kabisa jini aliye katika kiwiliwili cha huyo mtu. Ifanyike kwa yule ambaye amefanyiwa visomo sana na jini ameondoka, lakini anarejea tena na tena na tena mpaka imekuwa usumbufu. Sasa utafanya yafuatayo. Utakwenda dukani, katika duka inalouza dawa za Kiarabu, zile za asili ya Kiarabu. Utanunua dawa zifuatazo. Dawa ya kwanza utanunua dawa inaitwa Miatusaila. Miatusaila ni dawa moja iliyo katika mfumo wa unga unga au katika mfumo wa mavumba. Dawa ya pili utanunua dawa inaitwa Halititi. Dawa ya tatu utanunua dawa inaitwa Figiri. Dawa ya nne utanunua dawa inaitwa Halmal. Kisha utanunua dawa inayoitwa, haya ni mafuta, inaitwa mafuta ya zeituni. Mafuta ya mzeituni, haya utanunua ya kutosha. Kisha utatafuta au utamwambia akupatie na majani ya mkungumanga. Kama unaufahamu mti hapa ulipo wa mkungumanga, unaweza ukaenda kutafuta yale majani makavu au yale majani ya mkungumanga. Sasa majani yaliyoanguka yenyewe ni mazuri zaidi, lakini kama hautayapata yaliyoanguka yenyewe, basi vizuri ukapata majani ya mkungumanga yaliyokaushwa ukapatikana unga wake. Kisha utachanganya dawa zote hizo katika uwiano ulio sawa, kisha utazitia ndani ya mafuta ya zeituni. Alafu utatafuta eneo lenye lina joto kali, namaanisha lile eneo lenye linazalisha joto kali. Kwa mfano sehemu za jalalani Kunakuwa kuna asili ya kuzalishwa joto kali, au sehemu yoyote yenye unahisi inaweza likawa na joto kali, mfano kuna tanuri kwa wale ambao wanakuwa wanachoma zile tofali, au sehemu yenye bani lile la tumbaku, basi unaweza ukaenda chini, lakini unachimba chini. Na maana kama moto unakuwa unawaka juu, lenyewe ile chupa iende chini, uifikie chini masafa marefu, na maana lile joto lile linaipiga ile chupa inaingia kwenye yale mafuta. Kikosa basi kafukie sehemu ya jarara. Sehemu ya jalalani ni sehemu ambayo kuna joto kali. Utaifukia chupa ile, itakaa eneo lile kwa muda wa siku 7 zisizopungua. Kisha baada ya hapo utakwenda utaichukua ile chupa eneo lile, utaisafisha vizuri. Kisha utachukua chupa ile utaisafisha vizuri, alafu utaanza kuisomea aya za Qur'an zinaitwa Ayatul Mauti kwa idadi ya mara 7. Utakuwa unasoma mwanzo mpaka mwisho. Aya 15 zinaitwa Ayatul Mauti, kuanzia mwanzo mpaka mwisho unarudia rudia kwa idadi ya mara 7. Baada ya hapo mgonjwa atasomewa rukia sasa. Akishasomewa rukia, yule jini akishapanda kichwani, basi atachukuliwa yale mafuta kidogo, alafu mgonjwa atadondoshewa katika tundu lake moja la pua, tone moja tu. Hakika jini huyo atapiga kelele, ataanguka na inshallah anaweza kupoteza maisha pale pale. Hii ni dawa moja mujarabu sana na ni dawa moja hatari sana. Itumike kwa wale ambao majini wameshindikana, wale ambao majini wamekatiwa tamaa kwamba wameshindikanika kutoka katika miili ya wagonjwa. Sasa Ayatul Mauti ni aya zipi? Ayatul Mauti ni aya zifuatazo. Aya kwanza inasema innal ladhina tawafaunal malaika. Tarudia tena, aya ya kwanza inasema innal ladhina tawafaunal malaika. Innal ladhina tawafaumul malaika, ndio inasomeka hivyo. Aya namba 1, innal ladhina tawafaumul malaika. Aya namba 2 inasomeka kwa kusema tawafatuhu rusulana wa hum la yufaritun. Aya ya pili inasomeka tawafatuhu rusulana wa hum la yufaritun. Aya namba 2 inasomeka kama tawafatuhu rusulana wa hum la yufaritun. Narudia rudia mara nyingi ili upate kuikariri na uiandike vizuri. Aya namba 3 inasomeka kama fakaifa idha tawafatuhumul malaika. Aya namba 3 inasomeka kama fakaifa idha tawafatuhumul malaika. Aya namba 3 inasomeka kama fakaifa idha tawafatuhumul malaika. Aya namba 4 inasomeka kama walau tara idhi yatawaffa. Aya namba 4 inasomeka kama walau tara idhi yatawaffa. Aya namba 4 inasomeka kama walau tara idhi yatawaffa. Hiyo ni namba 4. Aya namba 5 inasomeka kama qul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukira bikum. Aya namba 5 inasomeka kama kul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukira bikum.
Aya namba 5 inasomeka kama kul yatawafakum malakul mauti alladhi ukira bikum. Hiyo ni aya namba 5. Aya namba 6 inasomeka kul mauti bigaidhikum innallaha alimun bizati suduri. Aya namba 6 inasomeka kama kul muti bigaidhikum innallaha alim bizati suduri. Aya namba 6 inasomeka kama kul muti bigaidhikum innallaha alim bizati suduri. Aya namba 7 inasomeka kama kul nafsi dhaikatul mauti. Aya namba 7 inasomeka kama kul nafsi dhaikatul mauti. Aya namba 8 inasomeka kama aina matakunu yudrikumul mauti. Aya namba 8 inasomeka kama aina matakunu yudrikumul mauti. Aya namba 8 inasomeka kama aina matakunu yudrikumul mauti. Aya namba 9 inasomeka kama hatta idha jahadakumul mauti. Aya namba 9 inasomeka kama hatta idha jahadakumul mauti. Aya namba 9 inasomeka kama hatta idha jahadakumul mauti. Aya namba 9 hiyo. Aya namba 10 inasomeka kama walau tara idhi dhalimunal ay idhi dhalimunal ay gharamati mauti. Aya namba 10 inasomeka kama walau tara idhi dhalimuna ay gharamati mauti. Aya namba 10 inasomeka kama walau tara idhi dhalimuna fi gharamatil mauti. Aya namba 10 inasomeka walau tara idhi dhalimuna fi gharamati mauti. Aya namba 11 inasomeka kama yatarajahu wala yaqadu isghu wayati lmauti min kulli makani. Aya namba 11 inasomeka kama yatarajahu wala yakadu isghu wayati lmauti min kulli makani. Aya namba 11 tarudia, inasomeka kama yatarajahu wala yakadu isghu wayati lmauti min kulli makani. Aya namba 12 inasomeka kama kul nafsi dhaikatul mauti. Aya namba 12 inasomeka kama kul nafsi dhaikatul mauti. Aya namba 12 inasomeka kama kul nafsi dhaikatul mauti. Aya namba 13 inasomeka wajaati sakalatul mauti bilhaqi. Aya namba 13 inasomeka kama wajaati sakalatul mauti bilhaqi. Aya namba 13 inasomeka wajaati sakalatul mauti bilhaqi. Aya namba 14 inasomeka qul innal mauta alladhi tafiruna min fa innaka muraqikum. Aya namba 14 inasomeka kama qul innal mauti alladhi tafiruna min fa innaka muraqikum.
Aya namba 14 inasomeka kama kul innal mauta alladhi tafiruna min fa innaka murakikum. Na aya namba 15 inasomeka innaka maitun wa innahu maitun. Aya namba 15 inasomeka kama innaka maitun wa innahu maitun. Aya namba 15 inasomeka innaka maitun wa innahu maitun. Nitarudia tena mara moja moja kwa kila aya, unisikilize vizuri. Kama kuna sehemu ambapo hujapaelewa uweze kupaelewa. Aya ya kwanza inasomeka kama innal ladhina tawafaumul malaika. Aya ya kwanza inasomeka kama innal ladhina tawafaumul malaika. Aya ya pili inasomeka kama tawafatuhu rusulana wa hum la yufaritun. Aya ya pili inasomeka kama tawafatuhu rusulana wa hum la yufaritun. Aya tatu inasomeka kama fakaifa idha tawafatuhumul malaika. Aya tatu inasomeka kama fakaifa idha tawafatuhumul malaika. Aya namba 4 inasomeka kama walau tara idh yatawaffa. Aya 4 inasomeka kama walau tara idh yatawaffa. Aya namba 5 inasomeka kama kul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukrabikum. Aya namba 5 inasomeka kama kul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukrabikum. Aya namba 6 inasomeka kama kul muti bigaidhikum innallaha alim bizati suduri. Aya namba 6 inasomeka kama kul muti bigaidhikum innallaha alim bizati suduri. Aya namba 7 inasomeka kama kul nafsi dhaikatul mauti. Aya namba 7 inasomeka kul nafsi dhaikatul mauti. Aya namba 8 inasomeka kama aina matakun yudirikumul mauti. Aya namba 8 inasomeka kama aina matakunu yudirikumul mauti. Aya namba 9 inasomeka kama hatta idha jahadakumul mauti. Aya namba 9 inasomeka kama hatta idha jahadakumul mauti. Aya namba 10 inasomeka walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati mauti. Aya namba 10 inasomeka kama walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati mauti. Aya namba 11 inasomeka kama yatarajahu wala yaqadu isighu wayatil mauti min kulli makani. Aya namba 11 inasomeka kama yatarajahu wala yaqadu isighu wayatil mautu min kulli makani. Aya namba 12 inasomeka kama kul nafsi dhaikatul mauti. Aya namba 12 inasomeka kama kul nafsi dhaikatul mauti. Aya namba 13 inasomeka kama wajaati sakalatul mauti bilhaqi. Aya namba 13 inasomeka kama wajaati sakalatul mauti bilhaqi. Aya namba 14 inasomeka kul innal mauta alladhi tafiruna min fa innaka murakikum. Aya namba 14 inasomeka kama kul innal mauta alladhi tafiruna min fa innaka murakikum. Na aya namba 15 inasomeka innaka maitun wa innahu maitun. Aya namba 15 inasomeka kama innaka maitun wa innahu maitun. Hizi ndio ayatul mauti, aya 15 ambazo unatakiwa uzisomee mara 7 katika mafuta hayo.
Kisha baada ya kusomewa dua hii, ndipo hayo mafuta atakuwa tayari kwa matumizi ya kumwekea katika tundu moja la pua yake huyo mgonjwa pindi atakapopandisha huyo jini au shetani. Inshallah, kama wewe ni mwanachama au ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, basi subscribe. Pia unaweza ukalike na kushare, lakini uruhusu alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kipindi nitakapokuwa nimeachia video yangu nyingine au somo jingine. Lakini vile vile kwa mahitaji ya kupata vitabu vyangu vinavyofundisha tiba kupitia Qur'ani na dawa za kisuna au tiba kupitia mitishamba na matunda, unaweza ukawasiliana nami kwa namba hizo zinazoonekana katika skrini yako. Pia kwa mahitaji ya dawa na dua mbalimbali, dua za kufungua vifungo, dua za kuua majini, dua za kufungua milango ya riziki na mambo mengine, pia unaweza ukawasiliana mimi kupitia namba hizo hizo. Pia unaweza ukanifuatilia katika mitandao ya kijamii kama Facebook kwa jina la Quran and Herbal Medicine au Tiba Fact. Pia Instagram unaweza ukanipata kwa jina la Tiba Fact, lakini vile vile ninao magrupu mengine WhatsApp ambayo wanafundisha tiba mbalimbali kupitia Qur'ani na dawa za kisuna na tiba kupitia mitishamba na matunda. Nako huko unaweza ukajiunga katika magrupu yangu ya WhatsApp kwa mawasiliano yangu hayo hayo ya namba hizo, kisha ukalipia chaji kidogo kwa ajili ya kuweza kupata darasa mbalimbali kwa mwezi mzima. Inshallah tukutane katika darasa lingine katika channel yako pendwa Tiba Fact Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi.